Mentioned, which will be in 7 days.
Tukielekea sasa kule pwani ni kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imerejesha barabara ya umma ya kuelekea ufukweni Diani, kaunti ya Kwale, iliyokuwa imenyakuliwa kinyume cha sheria na watu binafsi. Eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 1.114 na thamani ya takriban shilingi milioni 45 iliunganishwa barabara ya Diani na barabara ya Hindi lilikuwa muhimu kwa wakazi wa watalii. Mkurugenzi mkuu wa EACC Abdi Mohamud amesema tume hiyo ilifanikiwa kurejesha ardhi hiyo kupitia kesi ya mahakama na itaendelea kufuatilia mali nyingine za umma zilizoporwa. Gavana wa Kwale Fatma Achani naye amesema wananchi watashirikishwa kuamua matumizi bora ya eneo hilo.
Tutacheza nyimbo tatu. Ya kwanza nyimbo ya taifa.
Watu wanaenda kupika title deed zao huko na wanaungana na wale wengine huko na kisha wanakuja kutudhulumu hapa. Lakini tuna imani ya kwamba kwa mfano huu na mwingine ambao nimesikia hata kule Tiwi na sehemu zingine, tuna imani ya kwamba tume hii itasimama na sisi kama Wakwale na sisi kama Wapwani, na haya maswala yatazikwa katika kaburi la sahau.
Sisi ni kuambia gavana na watu wake waitumie hii ardhi kwa niaba, wapeane kwa watu wa Kwale ile ambaye iwasaidie.
Yaani hii ni achievement kubwa, na unajua hii pia inatuma message kwa wale wengine wote ambao wamegrab. Sasa hii tayari ni notice kwao. Kama mtu anajijua alipata ardhi kinyume na sheria, afadhali aanze kufunganya mapema.